Ndugu na dada, Trans Nzoia produced two giants, Muliro Masinde and Michael Wamalwa Kijana. Leadership that went beyond boundaries, ikakuwa national, ikakuwa international. Walikuwa watulivu, walikuwa viongozi wa heshima, hawakuwa viongozi wa matusi. Hii tabia tumeokota wapi? Tuepukane na hii tabia ya matusi, haitusaidii. Kwani wewe hata ukinitusi kutoka asubuhi mpaka jioni, unafikiri sitakula bushuma bubure nomutere nyumbani? Nitakula. Kwa hivyo forget hii maneno ya kutusi watu na porojo na nini. Mimi ndio nilifungua mlango ya kuwa vice president kama kwa jamii ya Mulembe. Nilipofungua nikatoka. Wamalwa akakuja, kwa bahati mbaya akatoka. Moody Awori akakuja, lakini nani alikuwa wa kwanza? Na niko hapa. Kwa hivyo hakuna haja ya kuzunguka kuzunguka kusema oh, natafuta deputy president. Hapana, mimi sitafuti deputy president. Mimi napanga, naomba na nilikuwa napima. Lengo letu ni 2032. Hii ingine yote tumepitia. Vice president ni deputy president. Si Musalia amekuwa? Si Wamalwa Kijana amekuwa? Si Moody Awori amekuwa? Sasa ndio hiyo tunatafuta tena. Nyinyi mnataka gani? Mnataka gani? Bas, mniangalie vizuri ba. Na mpime kile mimi nawaeleza. Strategy. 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 Ndio kwa sababu sisi tunazungumza na UDA hapa hivi. Footprint iwe kubwa. Wewe angalia sasa footprint ya broad based. Imechukua Kenya Kwanza, imechukua footprint ya ODM. Hiyo ni footprint kubwa ama ni ndogo? Kubwa ama ndogo? Sasa niambie footprint ya disjointed opposition ni imechukua nani?
Hiyo ni njaa, Sifuna ako naye.
Eh? Kuna footprint huko? Na tukiangalia siasa hii, tukiangalia vile ODM ilianza, si kuna wanasiasa hapa ambao wanajua hii historia. Baada ya hiyo kuundwa, tukatengeneza Pentagon. Kweli ama uongo? Eh? Kwa Pentagon nani walikuwa huko? Eh? Taja majina.
Najib Balala, Najib Balala, Najib Balala, Musalia Mudavadi, William Ruto,
Ehe. Na nani? Na Nyaga. Eh? Eh? Si ilikuwa timu? Sasa mimi nataka niwaulize hapa. Okay, Mungu amechukua Nyaga. Mungu amechukua Raila. Pentagon ni nani wamebaki?
mwana wa Hana, Najib Balala,
Eh?
Najib na mwana wa Hana,
Ni Mheshimiwa Ruto, Mheshimiwa Musalia na Balala. Eh?
Najib Balala.
Sasa Ile safari tulianzisha kama Pentagon inazidi kupamba ama inazidi? Sasa mnataka mkatize 2027? Ile Pentagon vile tulianza, tuangalie hii maneno. Na hata Mheshimiwa Ruto tukasema wakati mzee Raila alikuwa pale kwamba siasa si uadui, tuzungumze, tutafute njia. Ndio tulikuwa tunasukuma Mheshimiwa Raila akuwe AUC chairperson, na ilikaribia kabisa. Na serikali hii haisahau watu wake, na nimesikia vile mmesema hapa, nitaenda kuzungumza na Mheshimiwa Ruto turekebishe mambo kidogo. Lakini mumeona hata President Ruto mwenyewe, na mimi nikiwa pale Foreign Affairs, hata yeye akanipigia akasema, sasa mzee ametoka, heshima gani tunaweza rudisha hapa? President Ruto ameteua Mama Ida Odinga kama ambassador wa UNEP. Kama bendera moja Mungu alienda nayo, Mheshimiwa Ruto amerudisha bendera hapo. Kama wewe ulipigia Raila hapa, hauoni hiyo heshima? Sasa unataka kutoroka hiyo heshima ambayo ameonyesha? Tunataka tufate mambo ambayo haijulikani. My friends, this cannot happen. And we should not allow it to happen. Na hapa Trans Nzoia, UDA, be strong. Nimekuja hapa kwa sababu nilikuwa nataka niwahakikishie pia kwamba UDA is not going to impose anybody or Kenya Kwanza is not going to impose anybody. Hawa wote ni watoto wetu. Naona Bisawi Papa Bazu anacheza hatari. Alafu tumekuwa na Wamalwa amezungumza hapa. Mchana tulikuwa na Kumicha. Kile ambacho tunasema ni kwamba wote watafute, lakini hatimaye tutahakikisha kwamba nomination inafanywa kwa njia ya whatever proper, tubaki na moja na tushinde. Democracy and the strength of UDA is going to be about how competitive the party is. And if UDA is going to be the lead party, kwa sababu tunataka coalition, broad based. Sasa wewe uko hapa, how do you want to weaken the party of President Ruto in the broad-based arrangement? You should not weaken his party. You should strengthen his party. He is the president. Na tunataka continuity. Hawa jamaa wengine wanasema tukiipata tuta scrap policies za Ruto. Nimeuliza community health workers wa scrap watoe community health workers, wa scrap watoe agricultural extension officers, wale vijana waliteuliwa, wa scrap watoe wale walimu 120,000 ambao wameandikwa in the last few years only, wa scrap waondoe SHA, waondoe housing, waondoe recruitment ya police. Oh, wewe ukisema you want to scrap policies za Ruto, which are yours that you want to bring? Tuambie, which one are you going to replace his policies with?
Barabara inajengwa ambayo imeharibu, ilichukua muda mrefu kwa sababu uchumi wetu umeumia. Nyinyi hapa border county. Trans Nzoia is a border county. Kapenguria, West Pokot is a border county. Turkana is a border county. Bungoma is a border county. Busia is a border county. Combine it with Kakamega and Vihiga. Kisumu, border county. Homa Bay, border county. Our biggest trading partner is Uganda. Kwa uchumi wa kitaifa, the biggest trading partner is Uganda. But let us, how much is Trans Nzoia getting from the large inaingia Nairobi? Why? Because we failed for many years to invest in the border connectivity. Sasa ndio William Ruto anaweka SGR iende huko, anataka Mau Summit Road iende huko, anataka hii ya Suam iende ishikane vizuri na Uganda. Tunataka Lwakhakha. Hizi border posts zote, lengo letu ni tufungue uchumi kati ya Wakenya na bordering countries uwe imara, so that you can also benefit as the neighbors of our largest trading partner. Hii agenda ndio agenda ya President Ruto. Hii agenda ndio agenda ya Kenya Kwanza. Hawa disjointed opposition, agenda yao ni nini? What is their agenda? Kwa hivyo wacha nikomee hapo. Nitarudi tena, niko na deni. We will work with everybody, young people, senior people. And I'm telling you, it is petition, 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 petition free. The victory of William Ruto in 2027 is petition free. Two-term petition free. Two-term petition free. Bas. Tunaelewana kabisa? Tuko pamoja? Haya, nani kama mimi? Asante sana. Tumalizie hapo. Najua eh? Sitaki kuzungumza yote. Najua tu, hata mahindi tuko na shida hiyo. Serikali ina mpangilio ya kuhakikisha we mitigate. Hata tena Oktoba, forecast shows that there will be El Nino. Kwa hivyo sitaki kuzungumza yote hapa tumalize, but we are trying to make sure that we mitigate hizo vitu. Na mimi nataka niwaambie pia na huyu President Ruto, hata kule, my friend, this man is respected internationally bwana. I'm telling you, amekuwa sauti ya Afrika. Eh? Sasa nyinyi mnataka utoke kwa meli kubwa uende kwa mtumbwi, eh? Ni msalamie.